Naam, ujambo na karibu kwenye kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, kituo ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali na kuomba kama hujaweza kupiga subscription uweze kuchukua sekunde yako moja na uweze kupiga subscription pamoja na uweze kubonyeza kengele ili kipindi ambapo tuna upload video nyingine mpya uweze kuipata kwa haraka zaidi. Straight out tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutukia kwa siku ya leo. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kushangaza pamoja na kuweza kutia uoga mrengo wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kuzuru nyumbani kwake Pastor Ezekiel Odero na kuweza kupata makaribisho kabambe, makaribisho ya heshima. Hapo awali, mpenzi mtazamaji, Raila Odinga amekuwa akihangaishwa na utawala wake Rais William Samoei Ruto. Kila mahali ambapo anaenda anafukuzwa ama anazuiliwa asije akapita, lakini upande mwingine aliweza kupata makaribisho ya haiba yake kipindi ambapo utawala wa Ruto umekuwa ukijaribu kuweza kumhangaisha Pastor Ezekiel Odero. Kipindi hicho hicho, mpenzi mtazamaji, tuliweza kuona kwamba kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuwadia katika nyumba yake ya kifahari Ezekiel Odero, waliweza kupiga maraundi, waliweza kuchapa maraundi katika compound yake Ezekiel Odero ya kifahari. Na kutoka upande wangu mimi naweza kuthibitisha kwamba ni kana kwamba serikali ilikuwa inataka kumfunga kuhusiana na mali yake, sio kitu kingine, kwa sababu ile kesi ya mtazamaji haikuwa na uzito wowote. Kwa sababu gani? Serikali haikuwa imepata tangible evidence ya kuweza kumfunga mtumishi wa Mungu. Kipindi ambapo Raila Odinga pamoja naye mtumishi wa Mungu walikuwa wanapiga maraundi, wakaweza kufika kwa laboratory yake ambayo ako nayo upande wa Mavueni, waliweza ama tuliweza kuona mtumishi wa Mungu alikuwa anajaribu kumweleza Raila Odinga kitu fulani. Kuna mahala ambapo walikuwa wamesimama wanazungumza zaidi, ni kana kwamba kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anakifichua kuelekea kwake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kitu ambacho Raila mwenyewe hakijui. Sote tunajua kwamba kipindi ambapo mtumishi wa Mungu aliweza kuachiliwa kutoka mahakama ya Shanzu, aliweza kupigwa marufuku asije akazungumza mahali popote kuhusiana na kesi ama kuhusiana na kisa cha Shakahola hadi kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto itakapomaliza uchunguzi zaidi. Lakini tuliweza kuona baba wakiwa into deep conversation naye Ezekiel Odero. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho Bwana Odero alikuwa anajaribu kumfafanulia baba, kwa sababu unaelewa baba yeye ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kinara wa upinzani, hana uoga wa kuweza kuzungumza. Hivyo basi kuna kitu ambacho alikuwa anajaribu kumumegea ili kipindi ambapo atakuja kukrimiwa nafasi atakuja kukifichua. Mbona Bwana Ezekiel akaweza kukifichua kitu hichi, mpenzi mtazamaji? Moja, mara ya kwanza kipindi ambapo Bwana Odinga aliweza kufunga safari yake moja kwa moja na kuweza kuelekea upande wa Shakahola mnamo siku ya Ijumaa, wakiwa wameandamana na Women Rep wa kaunti ya Kilifi, waliweza kufungiwa nje wasije wakaingia kwenye msitu wa Shakahola kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea upande huo. Kitu hicho kiliweza kumuuma zaidi Bwana Odinga na kuweza kusema kwamba kuna kitu ambacho serikali inaficha upande huo na hawataki kiweze kufichuliwa. Kuna kitu ambacho Bwana Raila aliweza kusema kwamba kuna kitu ambacho Rais William Samoei Ruto na utawala wake wanaficha kule ndani, hawataki Wakenya waje kujua. Kwa sababu gani? Odinga alikuwa ameandamana na msafara wake ambao unaelewa kwamba msafara wa baba unao cameras zenye zinaonyesha kila kitu ambacho ama kila mahali ambapo atakuwa anatembea. Kwa hivyo basi waliogopa kwamba kuna kitu ambacho Bwana Odinga angekuja kukinasa kule ndani akiwa anatumia kamera zake, Wakenya wakuje kujua zaidi na kuja kumwambia kwamba aweze kutafuta idhini ya kuweza kuingia upande huo wa kutoka kwa Inspector General ambaye ni Japhet Koome. Bwana Odinga aliweza kusema kwamba kama kuna watu ambao wanafaa kuchunguzwa zaidi ni bibie naibu rais ambaye ni Rigathi Gachagua, bibi yake ambaye ni Pastor Dorcas Gachagua, pamoja na Rais William Samoei Ruto, kwa sababu hawa wawili Wamekuwa wakionekana wakiwa naye pasta mwenye utata hapa nchini, Pastor Paul Mackenzie. Hivyo basi Odinga aliweza kusema kwamba wamekuwa wakionekana mara wanaenda Narok, mara wako State House. Kwa hivyo State House kwanza ianze kufanyiwa uchunguzi, na upande ule ambao waliweza kunyimwa nafasi uweze kufanyiwa uchunguzi ili kile kitu ambacho kinafichwa na serikali kiweze kubainika. Naye Pastor Ezekiel aliweza kudeliver habari mbaya kwake Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kudeclare kwamba mnamo siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 atakuja kuandaa sherehe kubwa ama hafla kubwa ya kikanisa katika kanisa lake upande wa Mavueni, kuja kuhakikisha kwamba anamtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia moja ama kwa namna moja ama nyingine ya kuweza kumrudishia ni shukrani, kwa sababu aliweza kumlinda mpenzi mtazamaji, akaweza kumpigania kipindi ambapo alikuwa kwenye jela, mateso hapa na pale, chakula ananyimwa hapa na pale. Kwa hivyo mnamo siku ya Jumapili katika kanisa lake ambalo linabeba watu zaidi ya 20,000 atakuja kukaa na watu ambao mpaka kanisa lake litaweza kutema, yani wataweza kuangalia kutoka nje, ili kuja kuhakikisha kwamba anamrudishia Mwenyezi Mungu ni asante. Hafla hiyo mpenzi mtazamaji inakuja kipindi ambapo mahakama iliweza kuamuru serikali mara moja iweze kufungua kanisa lake Pastor Ezekiel, lakini inaonekana kwamba serikali imeweza kuona aibu ya kuweza kusimama kidete na kuweza kutangaza kwamba wameweza kumfungulia sasa Pastor Ezekiel kanisa, kwa sababu tangia siku ya Jumatano kipindi ambapo mahakama ya Mombasa iliweza kuamuru kanisa lake liweze kufunguliwa, televisheni iweze kufunguliwa, serikali haijaweza kutamka lolote. Kwa hivyo itakuwa ni habari mbaya kwa muungano wa Kenya Kwanza kipindi ambapo Bwana Ezekiel Odero atakuja kuandaa hafla kubwa upande wa Mavueni mnamo siku ya Jumapili, kabla wao hawajaweza kutangaza kwamba wameweza kufungua rasmi kanisa. Lakini sasa swali langu mpenzi mtazamaji nauliza, je, wewe unahisi kwamba kuna kitu ambacho kinafichwa katika msitu wa Shakahola kitu ambacho kiliweza kufanya Raila Odinga kuweza kuzuiliwa asije akaingia ndani? Pili, kitu ambacho kiliweza kufanya Pastor Ezekiel Odero aweze kupigwa marufuku asije akazungumza kwa umma kuhusiana chochote ambacho kinaendelea upande wa Shakahola. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni mpenzi mtazamaji. Narejea na mengi, hichi ndicho kituo chako aminika cha matukio hivi punde, kituo cha Kenyan Media. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukipenda unaweza kuniita Sauti ya Taifa, kijana ambaye anajituma ili kuja kuhakikisha kwamba talanta inakuja angalau ikuje kumpea kazi katika sekta mbalimbali za unaelewa.